Afrika Mashariki ni saa 12 sawa na saa 11 katika baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika matangazo ya lugha ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Halima Nyanza. Na katika Amka na BBC asubuhi hii, janga la ukame lililokumba maeneo mengi kaskazini mwa Kenya pamoja na pembe ya Afrika laibua madhila mengi.
Wazee wawili wakakuja wakanirep, lakini sasa challenge kubwa sana, sana kwangu, nikitoka kwa darasa sina mahali pa kukula, inabidi sasa niingie tao. Nikienda nyumbani nafikiria sasa nitapata wapi chakula.
Rais wa Marekani Joe Biden atoa msamaha kwa Wamarekani wote waliohukumiwa kwa kukutwa na bangi.
As I said when I ran for president, no one should be in jail just for using or possessing marijuana.
Na katika gumzo tunatupia jicho changamoto na mafanikio ya michezo ya wenye ulemavu.
Tangu kuasisiwa kwa nchi ya Tanzania miaka takriban 60, timu ya walemavu ya soka ilikuja kuweka hiyo historia, wala sio football ya wasiokuwa na ulemavu, wala sio michezo mingine, bali ni
Naam, tunaanza kwanza na muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Phyllis Mwatee. Karibu Phyllis.
Shukran sana Halima. Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Rais Biden amechukua hatua ya kiutendaji kuwasamehe Wamarekani wote waliopatikana na hatia ya kumiliki bangi chini ya sheria za shirikisho. Ametoa tangazo hilo katika ujumbe wa video.
As I said when I ran for president,
Kama nilivyosema wakati nagombea urais, mtu yeyote asifungwe jela kwa kosa la kutumia au kukutwa akiwa na bangi. Tayari bangi ni halali katika majimbo mengi na rekodi za uhalifu wa kukutwa na bangi zimesababisha vikwazo katika ajira, nyumba na fursa za elimu, na hiyo ni kabla ya kushughulikia tofauti za ubaguzi wa rangi kwa wale wanakabiliwa na matokeo.
black and brown people are arrested, prosecuted, and convicted at disproportionately higher rates.
Hayo yakijiri, mawakili wa Hunter Biden, mtoto wa rais wa Marekani, wamelaani uvujaji wa taarifa kutoka kwa uchunguzi wa uhalifu wa kodi na bunduki. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kwamba shirika la upelelezi FBI limekusanya ushahidi wa kutosha kumshtaki kijana wa Biden kwa madai kwamba alishindwa kulipa kodi zake zote kwa uwekezaji wa kigeni na maswali kuhusu matumizi ya dawa za kulevya katika fomu alizojaza ili kununua bunduki. Jeshi la Marekani limesema limefanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo yanayolengwa na Islamic State kaskazini mwa Syria na kumuua Abu Hashim al-Umawi, kiongozi wa kundi la Kiislam. Mashambulizi hayo yametokea saa chache baada ya helikopta ya Marekani kuvamia kijiji kilicho karibu na mpaka wa Syria na Uturuki. Katika uvamizi huo, afisa wa Islamic State ambaye alisema alisaidia kusafirisha silaha na wapiganaji pia ameuawa. Rais wa Microsoft Brad Smith amesema kuwa kufuatia mashambulizi ya mabomba ya gesi ya Nord Stream, nchi za magharibi lazima zizingatie usalama wa nyaya za chini ya bahari zinazobeba mawasiliano ya mtandao. Amesema vikwazo vya Urusi nchini Ukraine vinaweza kusababisha mashambulizi zaidi dhidi ya miundombinu. Na wanawake na watoto wasiopungua 18 wamekufa maji katika jimbo la kaskazini magharibi la Zamfara nchini Nigeria baada ya boti zao kupindukia huku genge la watekaji nyara wakiwafyatulia risasi. Watu hao walikuwa miongoni mwa makumi ya watu waliokuwa wakijaribu kutoroka mashambulizi ya watu wenye silaha kwenye kijiji cha Birnin Waje katika eneo la Bukuyum. Zamfara ni mojawapo ya majimbo ya Nigeria ambayo yameathiriwa zaidi na mauaji na utekaji nyara kwa lengo la kulipwa fidia. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Nyota FM na LFM Uganda, Dar es Salaam kupitia Radio 1 na jijini Mwanza unatupata kupitia Radio Free Africa. Naam, na tuanze basi taarifa tulizokuandalia kwa kuanzia ukanda wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Janga la ukame lililokumba maeneo mengi kaskazini mwa Kenya pamoja na ukanda wa pembe ya Afrika limeibua mambo mengi ikiwemo magonjwa yanayotokana na lishe duni pamoja na manyanyaso ya kingono na jinsia katika jamii ambayo inakabiliwa na uhaba wa maji, usafi wa mazingira pamoja na changamoto nyingine zinazotokana na ukame na njaa. Mashirika ya misaada yanasema takriban watoto milioni 2 katika nchi za Kenya, Ethiopia na Somalia wanahitaji matibabu ya haraka kutibu utapiamlo mkali, huku eneo hilo likikumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40. Watu takriban milioni 10 wako katika hatari kubwa na wanaweza kufa iwapo hakuna kitakachofanyika kwa haraka. Mwandishi wa BBC Victor Muyakane alitembelea kaunti ya Turkana nchini Kenya, ambayo ni miongoni mwa kaunti 10 nchini humo zilizoathiriwa vibaya.
Mwonekano wa kaunti ya Turkana ni ardhi iliyokauka kwa kupigwa na jua kali. Hospitali ya rufaa ya Lodwar, katika kona moja ya kituo hiki kuna timu ndogo ya wataalamu wa afya ambao huhudumia waathiriwa wa masuala ya dhulma za kijinsia iliyofichwa na janga la ukame. Wahasiriwa na waokoaji wao wote wananyoosha kidole cha lawama kwa adui wa kawaida, ukame.
Siku moja kama nakaa tu, wazee wawili wakakuja wakanirep. Sasa vile walinirep nikakuwa na ile stress. Sasa mbona watu wamenifanyia hivi? Maisha yangu saizi niko na stress zaidi. Lakini sasa challenge kubwa sana, sana kwangu, wakati ninaporudi nyumbani inabidi mimi mwenyewe nijitegemee kwanza, alafu hii shule nikitoka kwa darasa sina mahali pa kukula, inabidi sasa niingie tao. Nikienda nyumbani nafikiria sasa nitapata wapi chakula.
Clearly, during this time, communities are vulnerable in terms of security wise.
Kwa kuangalia zaidi ni kwamba jamii kutoka kaunti ya Turkana wanakumbwa na mazingira magumu. Chakula ni swala kuu, wanawaoza mabinti zao wakiwa wadogo.
So during this time, security, poverty is high, and so communities are vulnerable.
Swala jingine ni kuwa kwa sababu ya ukame, wale ambao wana vyeo sambamba na fedha wanatumia kama fursa kwa kuwatendea vibaya watoto wa kiume sambamba na wa kike.
So that now the people who are power, for example, urban who do not have.
Katika sehemu nyingine ni kituo cha ustawishaji wa dharura wa afya za watoto wanaotolewa kutoka pembe za mbali, watoto ambao wako kwenye ukingo wa kifo kutokana na utapiamlo mkali usioaminika na mfululizo wa magonjwa yanayotokana na chakula duni, maji chafu na nadra na usafi wa mazingira.
Sasa nilikuwa mgonjwa, mwili ilikuwa imevimba, nikiona kuvimba kwa mwili. Sasa nikaleta hapa, wakasema ni kuhusu chakula, nimlishe vizuri.
Wafanyikazi wa misaada hapa wanasema wakati mwingine tofauti kati ya maisha na kifo kwa watoto hawa ni saa chache tu. Mohamed Fall, mkurugenzi wa kanda kwa UNICEF.
Tuko katika eneo ambalo watoto watatu zaidi wana utapiamlo, sehemu mbaya kuwa kwa sasa. Tusipofanya upesi, hatutaweza kuwasaidia na tutajuta. Watu ambao hawakuchangia katika suala la mabadiliko ya hali ya hewa ndio wanaoumia zaidi na kulipia matokeo hayo.
Ni taarifa yake Victor Muyakane kutoka nchini Kenya. Naam, na bado tukiangazia eneo la Afrika Mashariki, watafiti nchini Uganda wanasema virusi vya Ebola vinavyosambaa nchini humo vimebadilika. Hata hivyo, Profesa Pontiano Kaleebu wa taasisi ya utafiti wa virusi nchini humo anasema hakuna ushahidi kwamba vinaweza kuambukiza zaidi kuliko aina ya awali. Tayari wilaya 5 katika maeneo ya kati nchini humo zimekumbwa na mlipuko huo na watu 44 wameripotiwa kuambukizwa huku wengine 10 wakifariki dunia. Taarifa zaidi na Roda Odhiambo.
Watafiti wanaofuatilia mlipuko wa Ebola nchini Uganda wanasema maumbile ya kirusi hicho kinafanana na kile kilichosababisha mlipuko mwingine zaidi ya miaka 10 iliyopita katika eneo hilo. Mtu mmoja alifariki wakati huo. Tafiti zilizofanywa nchini DR Congo zinaonyesha kuwa milipuko ya mara kwa mara inaweza kutokea, lakini si zaidi ya miaka 2 baada ya ile ya kwanza kutangazwa kuwa imeisha. Kwa hivyo, wanasayansi wanaamini kwamba mlipuko huu mpya kuwa uliletwa kwa wanadamu kupitia mnyama wa pori. Kwa sasa wanajitahidi kutafuta mtu wa kwanza kuwa na ugonjwa huo au watu waliokuwa karibu naye. Hii itasaidia pakubwa wataalam katika wilaya tofauti kuelewa kwa makini jinsi mlipuko huo ulivyoanza.
Nam, ni taarifa yake Roda Odhiambo. Msikilizaji, kumbuka matangazo haya pia unaweza ukapata katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Huko utakutana na taarifa mbalimbali zikiambatana na picha. Kuna taarifa pia isemayo kwamba WHO, shirika la afya ulimwenguni, limetoa tahadhari kuhusu dawa za kikohozi za India. Utapata taarifa pia kuhusiana na waziri wa kilimo wa Tanzania anasema tutakuwa macho na GMO, msimamo wa serikali haujabadilika. Na pia taarifa kuhusiana na watu 38 miongoni mwao wakiwa ni watoto waliofariki katika shambulio lililotokea nchini Thailand. Hii ni BBC.
Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, rais wa Marekani Joe Biden ametoa msamaha kwa Wamarekani wote waliohukumiwa kwa kukutwa na bangi chini ya sheria ya serikali kuu ya nchi hiyo. Ametoa tangazo hilo katika ujumbe wa video.
As I said when I ran for president, no one should be in jail just for using or possessing marijuana.
Kama nilivyosema nilipogombea urais, hakuna mtu anapaswa kuwa gerezani kwa sababu ya kutumia au kuwa na bangi.
It's already legal in criminal records for marijuana possession led to needless barriers
Bangi ni halali katika majimbo mengi, na kumbukumbu za jinai kuhusiana na kukutwa na bangi, hali hiyo imesababisha watu kuzuiwa kutumia fursa za kazi na elimu, na hapo ni kabla ya kuzungumzia tofauti ya kitabaka na madhara yake.
I'm asking today to address the racial disparity white and black use marijuana in similar rates. Black and brown people are arrested, prosecuted, and convicted at disproportionately higher rates.
Wakati watu weupe na weusi wanapotumia bangi katika kiwango sawa, watu weusi na wengine wanakamatwa, kushtakiwa na kuhukumiwa kwa kiwango kikubwa kisicho sawa.
So today, I'm taking three steps to end this failed approach. First, I'm announcing a pardon of all prior federal offenses of the civil possession of marijuana.
Kwa hiyo leo nachukua hatua tatu kumaliza jambo hili lililoshindikana.
There are thousands of people who are convicted for marijuana possession who may be denied employment, housing, or educational opportunities as a result of it.
Kwanza, natangaza msamaha kwa makosa yote kitaifa ya kukutwa na bangi. Kuna maelfu ya watu ambao wamehukumiwa kwa kukutwa na bangi na hivyo wanakosa ajira.
My pardon will remove this burden.
Msamaha wangu utaondoa huu mzigo kwao.
Second, I'm calling on all governors to do the same for state marijuana possession offenses.
Pili, na wataka magavana wote kufanya hivyo kwa makosa ya kukutwa na bangi katika majimbo yao.
Third, the federal government currently classifies marijuana as a Schedule I substance, the same as heroin and LSD, and serious effect.
Tatu, serikali kuu sasa inaiweka bangi katika daraja moja na heroin, na ni jambo ambalo halina maana.
Makes no sense. So I'm asking the Secretary of Health and Human Services, the Attorney General, to initiate a process to review how marijuana is scheduled.
Hivyo namwagiza waziri wa afya pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kuangalia upya na kupitia hali hii na kuona daraja ambalo bangi itakuwemo.
So I'm asking the Secretary of Health and Human Services how marijuana is scheduled under federal law.
Ni rais wa Marekani huyo Joe Biden akitoa taarifa kuhusiana na msamaha wa bangi kwa wafungwa, taarifa ambayo imemgusa Kasim Hiera wa Mbinga, Ruvuma nchini Tanzania. Anasema ni jambo la hekima na la busara kwa rais wa Marekani kutoa msamaha huo. Namuona Omar Mkamara naye yuko tayari kwa habari za michezo, lakini kabla hatujaanza habari za michezo nilikuwa nasoma ujumbe za watu ambao wanaelezea kuhusiana na uamuzi huu wa rais wa Marekani kutoa msamaha wa bangi.
Naam.
Huyo ni Marekani, anasema yani amechelewa sana kufanya hivi, manake kuna maduka, wafikiria kuna maduka yanauza vitu ambavyo vinatokana na bangi mengi tu yani.
Mhm.
Halafu hiyo ni ruhusa, mtu anaweza akaenda kanunua, lakini mtu akikutwa na bangi anahukumiwa kifungo gerezani. Sasa anajiuliza hiyo ilikuwa inaleta maana gani?
Tufuate sheria.
Naam, karibu.
Asante. Naam, asante Halima. Moja kwa moja nianze na taarifa ambako nyota wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi La Pulga amesema michuano ijayo ya kombe la dunia ambayo itafanyika huko nchini Qatar kuanzia mwezi ujao ndio itakuwa michuano yake ya mwisho ya kombe la dunia. La Pulga akizungumza na ESPN anasema katika michuano ijayo anahakikisha kwamba atafanya jambo jema na itakuwa michuano yake ya mwisho. Messi mwenye miaka 35 amekwisha kucheza fainali 4 za kombe la dunia, na ikiwa atafanikiwa kuicheza ijayo, kama atafanikiwa basi atavunja rekodi ambayo iliwekwa na Diego Maradona na Javier Mascherano ambao wamecheza fainali 4 za kombe la dunia. Ikumbukwe zimesalia siku 44 peke yake kabla ya kipute cha kombe la dunia kuanza kule nchini Qatar. Na sasa ni kujuze tu matokeo ya michezo ya kombe la dunia kwa walemavu ambayo inaendelea kupigwa kule nchini Uturuki. Michezo ya robo finali ilipigwa hapo jana ambako timu ya taifa ya Tanzania iliondoshwa kwenye hatua ya robo finali kwa kuchapwa na Haiti goli 4-1. Lakini timu ya taifa ya Angola wao wakawaondosha Brazil kwenye robo finali kwa kuwapiga goli 2-1. Azerbaijan wakawachapa Italia goli 5-1, wakati wenyeji Uturuki wakichomoza na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Morocco. Hatua sasa nusu finali itakuwa ikipigwa leo kwa michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza Uturuki atakuwa anashuka dimbani kucheza na Azerbaijan, wakati Angola akishuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Haiti, na finali itakuwa ikipigwa siku ya tarehe 9, ina maana ni kesho kutwa, na ambako itakuwa ni finali ya michuano hii.
Mpira wa walemavu ule wa soka, ambapo baadaye katika gumzo utasikia pia taarifa hizo.
Hii ni michuano ya kombe la dunia la gumzo. Naam, hiyo ni kuhusiana na soka la walemavu ambao inaendelea kufanyika kule nchini Uturuki. Lakini ni kujuze tu katika kikapu kuna michezo ya kirafiki ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi ya kikapu ya nchini Marekani maarufu kama NBA, ambako mpaka hivi sasa michezo ambayo imemalizika, Boston Celtics alikuwa anacheza na Miami Heat na Miami akishinda kwa vikapu 109 dhidi ya vikapu 80. Oklahoma City Thunder wamechomoza na ushindi wa vikapu 131 dhidi ya Atlanta Seras, wakati San Antonio Spurs wamekubali kuchapwa na Orlando Magic, ambako Orlando Magic ameshinda kwa vikapu 102 dhidi ya vikapu 99. Mchezo ambao unaendelea hivi sasa, Lakers anacheza na Minnesota Timberwolves, Lakers ikiwa na vikapu 43 wakati Timberwolves wakiwa na vikapu 52. Na mechi nyingine, Trail Blazers wanaongoza kwa vikapu 59 dhidi ya vikapu 48 vya Maccabi Revana. Na baada ya michuano ya jana ya ile wanasema UEFA Europa League, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo anatakiwa na Galatasaray, na jana ilikuwa alionyesha mchezo ambao watu wengi hawakuweza kupenda. Lakini katika matokeo mengine, Arsenal alimfunga Bordeaux kwa goli 3-0. PSV akashinda nyumbani dhidi ya Zurich kwa goli 5-1. United akipata ushindi ugenini wa goli 3-2 dhidi ya Nicosia, wakati mechi nyingine ilikuwa Roma akichapwa na Real Betis.